Yes, mambo vipi? Kama kawa, naitwa Talent bwana, karibu katika YouTube channel yangu. Na kama hujasubscribe basi ndio kitu ambacho naweza kukukumbusha. Leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza maunyama fulani hivi ambayo unaweza kuyafanya katika beat yako na beat yako ikaonekana ni ya kisasa na kali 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 kabisa. Sasa ni vipi ambavyo unaweza kufanya? Ya mtu sikilize kidogo, tuangalie kitu gani ambacho kina happen hapa, then baada hapo nitakuelekeza namna gani ambavyo nilifanya. Let's go. Okay, ni maunyama fulani hivi ambayo ya kunogesha nogesha beat yako. Sasa ni kitu gani ambacho kinanogesha bwana? Ni hiki hapa ambacho nakiona mbele ya macho yako. Hichi ndio ambacho tutakizungumzia kwa siku ya leo. Ni kitu fulani hivi amazing sana na kina mambo makubwa sana. Hiki bwana kinaitwa effect, ambacho kinakuwa kina effect nyingi nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia wewe katika kunogesha beat yako. Sasa kwa mfano, ziko ladha tofauti tofauti na nyingi sana ambacho hichi kidude kinako. So ni wewe tu unakuwa unachagua kulingana na beat yako jinsi ambavyo unataka i sound. Tusikilize zingine. Yo, so ni wewe tu jinsi ambavyo unavyokuwa unataka. Sasa tunaweka vipi hiki kidude? Hapo tunakuwa tunafanya automation. Yes, automation. Na nafikiri nimeshaelekeza namna ya kutumia automation. So kama unakuwa hujaona namna ya kutumia automation, basi unaweza ukaenda ukapitia pitia katika hiyo video ambayo nimeshaelekeza, iko hapo chini. Ukiandika jinsi ya kutumia automation basi utaipata. Sasa ni vipi ambavyo tunaweka hicho kidude? Tusikilize kwanza beat ikiwa kavu bila iko. Sasa hapa beat yetu akipo kile kidude. Kwa hiyo kile kidude utakiweka katika sehemu ya master ili kusudi, kwa sababu tunataka kiaffect mziki mzima. Kwa kama unataka kiaffect kitu fulani kimoja, pia unaweza ukamix iko kimoja. Sawa, ukaweka kwenye hicho kimoja. Lakini hapa tunataka mziki mzima. Kwa utakuja hapa katika master, tutakiweka hiki hapa. Baada hapo utakuja hapo utakliki sehemu hii hapa, right click, utakuja hapa create automation clip. So sisi tuta create automation clip hapa, tunataka iwepo. Create automation clip. Kwa hii hapa itatokea hapa. Kwa hiyo sisi tunataka isi affect mziki mzima, labda maybe ije i affect kuanzia hapa kukaribia msanii anapoanza kuchana. Kwa hiyo tutaishusha hapa, tutaipandisha. Tuta right click hapa, tutakuja hapa kwenye smooth ili kusudi iweze kushika vizuri. Hapa tutaishusha, yani hapa itakaa hivi, sawa eh? Okay. Kwa hiyo effect yetu ita affect hapa tu kuanzia mwanzo huko pataacha. Na hii tutaipunguza isije hadi kwenye effect. Na inayo tutaitoa kwa sababu effect ndio tutaifanya kama ndio rolling yetu. Kwa hiyo tutachagua yoyote, kwa mfano labda tu test hii tuone. Okay, so hapa itakuwa imeaffect kote. Kwa hiyo tutachokifanya hii yes, tutaiongeza kwenda mbele. Sawa eh? Alafu hii hapa tutakuja tutaipandisha hapa. Alafu hii tutaishusha. Okay. Kwa tukiplay hapa. Yes, itakuwa imesha kaa sawa. Kwa hiyo tutaitoa hapa. Kwa hiyo itabakia kipande. Ndio maana ukiangalia zile project za wenzetu wa Ulaya unakuta vina hivi vidude vya automation vingi vingi.
Yeah, so maybe unaweza ukaja ukakibadilisha color maybe. Yeah, ukakikoleza color hapo kikawaka. Yes, kama hivyo. So tucheki nyingine. Yeah, umeona inakuwa inanogesha. Kwa hapa hata kama ukija ukikopi hapa papo, ukija ukipaste hapa, kitakacholia ni vile vile. Twende. So tutaangalia nyingine, ladha nyingine. So ladha ni nyingi sana, inategemea tu ni wewe unataka ladha gani. Lakini ladha ziko nyingi kweli kweli. So hizi zote ni ladha, hizi zote unazoziona hapa. Zote hizi ni wewe tu kuangalia unataka kitu gani. Okay? Zote hizi ni ladha. Yo, that is good man. So ni wewe tu. Kwa hiki sikiuzi jamani, hiki nakitoa kwa hela ya bando, naomba tuelewane hapo kwamba hiki sikiuzi, nakitoa kwa hela ya bando tu. Yaani hiki ni bure. Wewe unachangia tu hela ya bando na kutumia na kizake, kila kitu una enjoy. Hiki ni free na hakiuzwi. Kwa hiyo wasiliana na mimi kupitia hizo namba zangu ili uweze kukipata mapema, uende ukawaumize. Na hichi kinatumika katika biti za aina zote, ya Bongo Flava, mchiriku, singeli ndio tuseme, yani kila kitu ambacho kinahusiana na mziki, basi hiki unaweza ukakitumia vizuri na kikakupa ladha kibao. Sawa? Yes. Kama unavyoona hapa ni wewe tu na kuona unachagua hapa unataka kitu gani. Wow. So hicho ndio ambacho nimewaletea kwa siku ya leo kwa ajili ya kunogesha beat yako. So make sure unawasiliana na mimi ili uweze kukipata, kwa sababu bila hivyo vitu vizuri na vikali utaishia kuviona kwa wenzio, au sio? Ndio maana ambapo nikitoa hichi for free. Bana, mimi sina ziada. Totality, nakumbusha kusubscribe, kulike, comment na kushare. Nikutakia kazi njema na mafanikio mema. Chao.